For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia Renaissance Tour ya msanii Beyonce weekend iliyopita na mpaka hii leo itahusu huko nchini Marekani, SoFi Stadium, uwanja ambao unaweza kubeba watu wengi sana zaidi ya 40,000, na hapa amehusu kuanzia Septemba mosi, Septemba 2 na leo Septemba 4. Sasa kwenye siku ya kwanza aliweza kuwapa nafasi mastaa mbalimbali wa kimuziki kuweza kumpa push, yani kufungua show yake, and DJ Khaled alihusu pia kwenye phase. Sasa kipindi ambacho msanii Lil Wayne amempandisha, yani amepandishwa na DJ Khaled kuperform, mic ya Lil Wayne ikashindwa kufanya kazi. Yani kuna muda kanasikika Lil Wayne akispeed bus, sometimes kaina cut off, na hili ni tatizo la kiufundi, licha kwamba engineers wa sound walipojaribu kufix ikashindikana, paka Lil Wayne akaisitisha show yake kwa muda kidogo mpaka sound engineers walipohakikisha kuwa mic ama tatizo la sauti limekuwa solved. Sasa kutokana na hiki ambacho kimetokea kwenye show hiyo, rapper 50 Cent ambaye wiki iliyopita naye alikutana na msala kupitia The Final Lap Tour huko nchini Marekani alipokuwa akiperform kwenye phase yake pamoja na YG, mic kushindwa kufanya kazi mpaka kukasirishwa na kuitupa kwa watu ambao walikuwa wanaisimamia show yake. Aliamua kureact, ambapo alishare taarifa hii ambayo inasema kwamba Lil Wayne suffers embarrassing mic issues during open for Beyonce days after storming out of 50 Cent, na kisha kwa chini akaandika tu show pekee ambayo imesalia kwa msanii ambaye anatumbuiza na kisha mic kutokufanya kazi ni Taylor Swift. Mimi nilimfukuza kila mmoja ambaye alikuwa akihusika kwenye masuala ya kitengo cha audio, na kisha kumaliza kwa kusema kwamba kama mic haifanyi kazi basi na wewe pia haupaswi kuwa hapo. Yani anamaanisha kwamba tukio lililotokea wiki iliyopita kwenye tamasha lake, watu wote ambao walikuwa wanahusika upande wa sauti, kutokana na mic takriban mbili ambazo alipatiwa na kutokufanya kazi, basi aliwafukuza. Na utakumbuka tukio lile la kuwatupia mic, department ya sauti ilimpata mtangazaji wa Power 106 ambaye alijeruhiwa vibaya sana kwenye paji lake la uso, na pia 50 Cent kufunguliwa mashtaka. So ameamua kureact juu ya hiki ambacho pia kimemkuta Lil Wayne na kudai kuwa tukio kama hili limesalia kumtokea Taylor Swift ambaye tour yake inaitwa Eras Tour na imekuwa na mafanikio makubwa sana. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.